Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre Onesmo Shingerwa, paroko wa parokia yetu ya Mtakatifu Petro Klaveri Magu, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninapenda kuwakaribisha wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa albamu yetu inayoitwa Moyo Usiokuwa na Shukrani Ukausha Mema Yote, ulioandaliwa na kurekodiwa na wanakwaya wetu wa Mtakatifu Antoni wa Padua kutoka katika parokia yetu hii ya Magu. Ninapenda tena kuwakaribisha ili muweze kutazama na kusikiliza ujumbe waliotuletea katika albamu hii, na ujumbe uliobebwa kama nilivyotangulia kusema kwamba moyo usiokuwa na shukurani hukausha mema yote. Wanakwaya hawa wana lengo la kutualika sisi kuwa watu wa shukurani, na kadiri ya TUKI toleo la tatu, shukurani ni neno au ishara inayoonyesha kuridhika na wema aliyotendewa mtu. Kwa kawaida kabisa, shukurani ni kusema asante, hasa baada ya kutendewa kitu ama baada ya kutendewa wema na mtu. Wanatualika wanakwaya hawa sisi tuwe watu wa shukurani, hasa kwa Mungu kwanza, lakini pia kwa binadamu wenzetu, hasa tunapotendewa mema na Mwenyezi Mungu, tunapotendewa mema na watu wengine wanaotuzunguka. Tuseme asante kwa hayo yote tuliyopata pengine bila mastahili yetu. Tumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake nyingi anazotujalia, ikiwemo uhai, zawadi na neema mbalimbali. Lakini pia tuwashukuru watu kwa mambo mema mengi wanayotujalia, wanayotupatia na wanayotuhudumia bila mastahili yetu. Tusipokuwa watu wa shukrani, basi tunaweza kukausha mema yote. Kama tunavyosema, kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo tunapopewa vitu, tunapopewa neema, baraka nyingi kutoka kwa Mungu, tuwe watu wa shukurani kwake, tumshukuru Mungu, ili tunapomshukuru basi tunamuomba tena atubariki na kutujalia mema mengi katika maisha yetu. Basi nawakaribisha sana muweze kutazama na kusikiliza ujumbe huu, na zaidi tuweze kufunzwa, tuweze kufundishwa kuwa watu wa shukurani, hasa kwa Mungu na kwa watu wengine wengi tunaokutana nao na wanatusaidia katika maisha yetu. Karibuni sana.